Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Devotha Gwau. Niko hapa kukaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri sana, kipindi chetu chenye utukufu mkubwa cha This is My Story. Hiki kipindi kama nilivyosema siku zote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na pia kwa ajili ya kuamsha nia za watu ambao wamekata tamaa, hawana mwelekeo. Kwa hiyo shuhuda huwa zinakuja kujenga na kuinua na kutufanya tumtafute tena Mungu. Leo ninaye binti yangu hapa, atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia tunarudi kwenye ile historia yake ya kwanza kwamba alitokwa damu kwa muda wa miezi 6 mfululizo. Kwa hiyo sasa amepona kabisa kabisa, lakini kuna vitu ambavyo anataka kutushirikisha ashe na sisi kwa namna ambaye Mungu amemshangaza, kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa sirini, yalikuwa hata yeye hayajui, lakini baada ya kuja hapa Arena of Liberty, baada ya ukombozi, vitu vingi na siri nyingi ambazo zilikuwa zimefichika sasa ziko wazi. Yuko tu hapa tena kukushirikisha ili kukutia moyo wewe ambaye huamini labda kama kuna uchawi na uganga. Kwa hiyo baada ya ukombozi kuna vitu ambavyo kumbe ni tunaposema kwamba rudi ulikotoka, pepo rudi ulikotoka, tunarudisha kilikotoka. Sasa atakueleza mwenye kwamba yale magumu aliyokuwa anapitia yamerudi mara mbili, kwa sababu Biblia inasema hivi, watakutokea kwa njia moja, kwa njia saba watasambaratika. Na pepo anasema kwamba wakisema mwizi akipatikana atalipa mara saba. Sasa mwizi akipatikana, sasa mwizi wake wa ndoa na mwizi wake wa afya alipatikana, sasa analipa nini? Mara saba. Hebu tumsikie, atajitambulisha kwa jina, lakini pia tunaleta kumbukumbu kwamba ndio ile historia yetu inaendelea kwamba alitoka damu muda wa miezi 6. Karibu binti yangu, unaitwa nani?
Naitwa Witness Grayson Msowoya.
Karibu. Mungu amefanya nini? Hebu kwanza nikuulize kwanza kabisa, je, yani baada ya ukombozi umepona kabisa kabisa, damu haijatoka tena na unaendelea vizuri, au kuna kitu gani kinaendelea?
Naendelea vizuri kabisa Apostle. Naendelea vizuri kabisa.
Kabisa kabisa, afya njema.
Kabisa. Njema.
Sasa ngoja, ulitapika chavichavi, mbona hujaniletea? Hebu anza na chavichavi kwanza. Baada ya ukombozi ukaenda nyumbani ukasema ukatapika wale wadudu washa washa, si ndio wale?
Ndio.
Hebu tuambie ilikuwaje na walitoka wangapi?
Nilipotoka hapa kwenye maombi, niliporudi nyumbani, usiku nikawa najisikia tu kichefuchefu.
Usiku.
Jisikia kichefuchefu, baadaye nikawa najisikia kama kucheua. Kainama kucheua, ndo akatoka uchavichavi kama 6.
Lili.
Ndio.
Jina lako Lili umesema?
Witness.
Witness. Witness, hebu nikuulize. Chavi chavi
Chavi chavi wale wa kupolea samaki.
kutoka kwenye mdomoni mwako. Wazima wamekufa?
Wapo. Sijui wamekufa.
Walikuwa wazima au wakati unatapika ulivyowaona walikuwa wazima au walikuwa wamekufa?
Sikuangalia hata vizuri kwa sababu nilikuwa najisikia kichefu kinyaa.
Lakini uliwapekua na mti au uliwahakikishaje kama ni chavi chavi?
Niliwapekua.
Na mti. Wakatoka tumboni kwako kabisa. Kutoka kinywani.
Ndio.
Unajua hivi vitu huwa tunaviangalia kwenye mitandao kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, hasa nje ya nchi. Unaona mtu anatapika nyoka, unaona mtu anatapika. Siku moja niliona kwa mtumishi wa Mungu TB Joshua, mtu alitapika nani? Nge kabisa akatoka. Mwingine kaona akatapika mende. Sasa mimi kwa uelewa wangu sikutegemea na Tanzania kumbe mtu anaweza akatapika. Kwa hiyo baada ya kutapika hiyo chavi chavi, sasa hebu tuambie kuanzia hapo ikawaje? Market deliverance ni maana ilikuwa inaendelea.
Baada ya kutapika chavi chavi mtumishi, nikaona tu mambo yanaanza kubadilika. Kwa sababu ukiacha issue ya kubleed, bado mimi nilikuwa na matatizo, changamoto kwenye ndoa yangu.
Kwa hiyo ikawaje sasa baada ya kutapika chavi chavi, Mume akarudi, au vitu gani vikaanza kuendelea? Yaani mambo yakaanza kubadilika kivipi?
Ndio hivyo,
Tueleze kwa upana na kwa kina.
yule bwana kwanza aliniita akaniambia
Yeye mwenyewe mwanaume. Na mlitengana muda gani?
miaka 2.
Kwa hiyo miaka miwili mlikuwa muongei. Kila mtu anaishi kivyake. Hajui unakula, hajui unavaa.
Huduma alikuwa anatoa endapo anajisikia.
Kijisikia kukutumia hela anakutumia.
Anatoa.
Okay, kwa hiyo baada ya kutoka hao chavi chavi, mapenzi akaanza kukutafuta.
Hapo akaniambia nataka nirudi nyumbani ila mnatakiwa muwe wanawake wawili. Nitakuwa nalala Kimara, nalala Bonyokwa.
Unalala Kimara, analala na Bonyokwa.
Atakuwa nalala Kimara na Bonyokwa.
Wewe uko Kimara kwa hiyo.
Bonyokwa.
Wewe uko Bonyokwa. Mwanamke wake mwingine uko Kimara.
Kimara.
Okay, ehe.
Mimi nikamwambia hicho kitu hakiwezekani.
Ehe.
Wewe kama unaamua kuendelea na mambo yako bora uendelee.
Ehe.
Lakini mimi siwezi kukaa Matala hata siku moja.
Ehe.
Akaniambia ndio hivyo, na mimi nataka nirudi nyumbani sasa.
Mhm.
Kwa inabidi ukubali hivyo, kama hutaki basi wewe unaweza kuondoka.
Mhm. Mhm.
Na mimi sasa sio rahisi kukubali hivyo.
Mm.
Nikaja hapa ile siku kwenye maombi nikakwambia mtumishi, ukaniambia nenda ukakubali.
Mhm. Mhm.
Huenda Mungu kuna kitu anataka kufanyia kutendea.
Mhm.
Nikaenda nikamkubalia.
Mhm.
Akawa ndio hivyo tunaongea kawaida, anakuja kule.
Mhm.
Siku 3 za nyuma nilitoka hapa siku kanisani.
Mhm. Mhm.
Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili alikuja.
Mhm.
Akawa analazimisha turudi kule nyumbani kwetu.
Mhm. Kule mliko kwa mnaishi pamoja. Ehe.
Akawa ananiambia nirudi.
Mhm.
Nikamwambia mimi sasa hivi siwezi kwenda, kwanza muda umeenda.
Mm.
Akaniambia muda umeenda, wewe nyumbani kwako unaenda muda wote. Muda umeenda vipi?
Mhm.
Nikamwambia mimi sijisikii tu kwenda kule.
Mm. Mm.
Akaniambia basi leo utaenda.
Mhm.
Nikakaa tukabishana tukabishana, baadaye ikabidi tu mimi niende.
Mhm. Mhm.
Tumefika kule.
Mm. Ehe.
Tulipofika kule nyumbani,
Ehe. Mbona unacheka Lili? Nani? Mbona unacheka?
akawa analazimisha
Mkutane kimwili.
kimwili.
Ehe.
Mimi nikamwambia mimi siwezi kubali.
Ehe. Kwa nini ulikataa? Na wakati ni mume wako?
Basi tu moyo wangu ulikuwa upo tayari.
Kwa sababu gani?
Basi tu moyo wangu ulikuwa unakataa kukutana na yeye.
Lazima kuna sababu. Sababu ipi? Kwa sababu hamjakutana muda mrefu, ukaogopa kwamba anaweza kama kuna ameshang'atwa na nge,
Hamna tu na mambo alikuwa amenifanyia, kwa hiyo bado nikawa na hasira.
bado ndani yako ulikuwa hujamwachilia. Ehe.
Basi baada ya kumkatalia yeye, kumbe akawa na mambo yake kichwani, akawa ameanza kunipiga.
Ehe. Akaanza kupiga. Ehe.
Akanipiga. Akanipiga, akaniambia nipige, ukichoka utaacha, ikiwezekana unaweza ukaniua ili moyo wako ulizike.
Mm. Mhm. Ehe.
Akaa pale saa 8 akaondoka.
Ehe.
Mimi nikakaa nikamtumia meseji mtumishi.
Ehe.
Mtumishi akaniambia haina shida.
Mm.
Kwa nini sasa umkatalie? Nikamwambia mimi sipo tayari kukutana na yeye.
Mm.
Nikakaa siku ya kwanza, nikakaa tena kama siku 3, akarudi tena.
Akarudi tena kwa hapo nyumbani.
Akaja kwa mama akanifuata.
Ehe.
Akaniita, tukaenda tena kule kule kwetu.
Mhm. Ehe.
Kufika kule nyumbani akanifungia.
Ehe.
Kwa stoki.
Akakufungia ndani. Ehe.
Kwa stoki. Nikitaka chakula anatoka anaenda akanichukua chakula ananiletea.
Anakuletea. Mhm.
Namuuliza sababu nini? Ikabidi baada ya kunipiga akaniambia wewe ni mchawi.
Ehe.
Nikamwambia uchawi wangu mimi
Kwa hiyo hizo hasira zote na vurugu zote alikuwa anataka kutoa la kwake la moyoni. Okay.
Akaniambia wewe ni mchawi sana.
Ehe.
Nikamwambia mimi mchawi? Nimekufanyaje? Akasema mchawi, yani baada ya kusema tunataka mkae wawili tayari ushaenda kumfanya mwenzio vibaya.
Mhm.
Nikamwambia ina maana mimi nilivyokuwa naumwa basi ina maana na yeye pia alinifanya vibaya.
Ehe.
Akasema hapo sasa tunashindana. Mimi kama tunamjibu kijeuri, nikamwambia utajua mwenyewe bwana. Maana unanichanganya tu hapo.
Mhm.
Naomba niondoke nirudi nyumbani. Akawa ananiambia hapa uondoke mpaka nijue sababu ni nini. Sisi tuna sehemu tumeenda.
Wao sasa. Yeye na huyo mke mwenzako sasa. Kuna sehemu ameenda.
Wameenda. Kuna sehemu tumeenda. Yule mwenzio anaumwa, nikamwambia kwanza ishia hapo hapo, mimi sina mwenzangu. Mwenzangu hapa nilipo ninaye mwilini mwangu.
Hiyo ni imani timilifu hiyo. Unamkana waziwazi.
Basi utake usitake yule mwenzio, nikamwambia tu mwenzangu mimi ninaye. Unalazimishia mwenzako wewe, mimi si mwenzangu. Akaniambia basi ndio hivyo sasa. Wewe mchawi na kuna sehemu tumeenda. Hiyo sehemu tumeambiwa twende na wewe.
Kwa mganga sasa.
Nikamwambia ise mimi huwezi kunipeleka tena kwa mganga.
Kwa mganga.
Kutokana na hivyo vitu mimi nishaacha. Na nisha hapa madhabahuni mimi siwezi tena. Sasa utaenda. Kama hiyo madhabahu inakupa wewe chakula, basi utaona. Nikamwambia sawa. Kanifungia ndani kama siku 3.
Akakufungia ndani siku 3. Usitoke.
Hamna kutoka. Kijisikia ananipiga hivyo hivyo.
Kwa sababu choo kiko ndani. Chakula anakuletea lakini.
Chakula naenda nafunga mlango na kufuli, anaondoka. Ananiletea chakula.
Na soda anakupa.
Soda.
Sasa kama anakuletea soda, sasa unamwambia niletee na soda.
Hapo maji tu ya kwenye ndoo.
Maji tu kwenye ndoo, ana hasira sasa. Okay. Ana hasira kwa nini? Vitu viwili. Wewe ni mchawi na umemkatalia.
Basi akawa nikazania tu wewe mchawi, wewe mchawi. Mwisho wa siku nikamwambia bwana tusichoshane. Mchawi labda mamako aliyokuwa kaburini sio mimi. Unanitukania mamangu. Nikamwambia sasa unalazimishaje mimi nikiwa mchawi leo? Mimi sio mchawi. Basi tukabishana, akapola simu yangu hizo siku. Kafuta namba za watu zote. Akakaa juzi ndo ananipa mimi simu. Nikachukua simu, nikaangalia angalia. Nikaanza kumtaarifu mtumishi, nikamwambia simu yangu alichukua huyo mtu. Nipo huko juu amenifungia, ananipiga. Hata hivyo ananiambia mimi ni mchawi. Hata hivyo anasema tunaenda kwa mganga. Kuna jiwe, sijui jiwe kitu gani nikaguse.
Hukumuuliza uchawi wangu ni kipi? Yaani kivipi?
Nilimuuliza uchawi wangu kwani wewe unanikazania tu uchawi nimekufanyaje? Akaniambia hujui. Wewe si umeenda kumnani mwenzio wewe anatokwa na damu. Mimi nikawa nacheka, nikamwambia du.
Kwa hiyo nataka nikuulize samani binti yangu. Kwa hiyo huyo mwenzako naye baada ya wewe kupona yeye akaanza kutokwa na damu
Sana mpaka sasa hivi.
sana mpaka sasa hivi. Inatoka vipi yani? Ilianza kubleed kama kawaida au kuna namna ambayo inatoka kwa namna ya ajabu?
Mimi sijui mwenyewe alivyoanza, mimi sikuwepo. Ila jana vile tulivyokuwa kule huyo sehemu aliponipeleka nikamwona yupo sawa kabisa.
Kwa hiyo uliniambia kwamba anatoka damu mbele na nyuma, pande zote.
Basi alivyo nyingi.
Na inatoka nyingi kama ilivyokuwa inatoka kwako. Sasa yeye imeongezeka na nyuma inatoka. Yesu anaishi. Kwa hiyo back to the sender imebaki kwake.
Hiyo imekula kwake. Basi akaniambia utaenda, nikamwambia basi sawa.
Samani kidogo. Kwa hiyo jana ulivyoonana naye umesema umekuta ana hali mbaya kwa sababu damu inamvuja sana.
Ana hali mbaya.
Mlivyoenda kwa huyo sasa kwa mganga.
Basi tukatoka tukaenda, kwa sababu na mimi sasa
Kwa hiyo hukuogopa kwamba umeshaokoka mwanangu, unapelekwa tena kilingeni au ndani kwa ndani ulikuwa unasali?
hapo tena mimi naenda tu sasa nifanyaje? Maana nilikuwa nimewekwa chini ya ulinzi kama nimeua.
Yaani uko umewekwa mtu kati wanasema. Kama umeua, yani unaenda sio kwa kutaka. Lakini lazima tu ufike ile yule jamaa akajiridhishe. Ila ndani yake anajua ni mchawi na mwanamke wake anajua wewe ndio umemroga. Twende.
Basi tukatoka tukaenda. Tumeenda tulipofika Kibaha tukashuka tukachukua bajaji. Sasa mimi kwa sababu hiyo sehemu sina mimi nilikuwa naendaga. Sasa nilikuwa nawaza labda
Hebu tulia kidogo. Kwa wakati unaenda kwa yule mganga, kwa hiyo ukajua ni sehemu ile ile ambayo na ulikuwa unaenda kwa yule mganga. Yule mganga alokupa kingamuzi ukaweka kwenye maziwa.
Hiyo bibi sasa.
Huyo bibi alokupa kingamuzi ili uwe nacho kwenye maziwa ukitembea na ukilala usiku lalie. Kwa hiyo bibi kingamuzi huyo.
Na kwa hiyo ukawa unapelekwa kule kule ambapo na wewe ulikuwa unaenda kabla hujaja kanisani.
Sasa mimi moyoni mwangu nikawa najiuliza huku si nilikuwa nakuja mimi. Ina maana na hao wamekuja tena huku huku. Basi nikawa tu hivyo nawaza tu moyoni.
Lakini ukumwambia mume wako mimi huku nilishakuja.
Sikumwambia chochote. Tumeenda tumeshuka. Tukafika sehemu pale kituoni cha kukwea bodaboda ndio tuende kwa yule bibi. Nikamwambia mimi nachukua bodaboda yangu. Shida yangu mimi ni mtoroke. Akaniambia hapa hamna bodaboda, hapa mshikaki hapa. Tukue mshikaki hapa.
Okay.
Sijafika.
Kwa hiyo akasema hapa hamna bodaboda kila moja, hapa mshikaki hapa, kaa katikati mimi nikae nyuma.
Hapa ni mshikaki.
Kweli uliwekwa mtu kati binti yangu, pole.
Akaniambia hapo nakuwa mshikaki. Nikamwambia mimi sipande mshikaki na wewe sasa. Tukawa tunabishana. Sasa utapanda. Nikamwambia basi wewe kaa kati, mimi nakaa nyuma ili uruke. Nikamwambia kumbe upo katika akili zangu, basi haina shida tuondoke. Tukaenda pale. Tumefika tukaona vitoto pale nyumbani. Sikumwambia kama nishawahi kujaga hapo.
Kajikausha.
Yeye akauliza wale watoto bibi yenu yupo?
Paka kwa mganga ukafika.
Akamwambia bibi hayupo, kaenda shamba. Akasema tukakaa hapo kwenye hilo benchi. Tukawa tunasubiri. Tumekaa tunasubiri, yule mzee akaja.
Wewe bibi ni mzee?
Mtu mzima. Alipofika yule bibi akashtuka. Kwanza akasema mkote. Yeye akajibu yule bwana ndio. Akasema haya karibuni.
Nake bibi kashangaa na wewe mbona humo huku?
Akasema haya karibuni. Tukaingia hapo sebuleni kwake. Kwa sababu ukifika kwanza hapo, cha kwanza lazima kwanza mle wali maharage ndo muingie huko kilingine.
Lazima awape chakula. Kwa mganga huyu amebarikiwa kwamba lazima ya vijana wa mjini watamtembelea sana mganga. Kwanza lazima mle mshibe. Wali maharage na spinach.
Na spinach. Tukafika, wakapakua chakula. Mimi nikamwambia mimi sili.
Sili.
Akasema ule umekula hapo nyumbani tumetoka hujakunywa chai wala chai. Nikamwambia sio lazima. Mimi na uwezo wa kukaa na njaa hata siku 7 hapa sifi. Kwa hiyo kama unakula nyie kuleni. Mama mpakulie tu huyu. Anajishaua. Nikamwambia sitokula chakula hapa. Nishasema sili sili. Basi. Nikakaa pale. Wakawa wamekula wamemaliza. Walipomaliza tu kula nikamwambia chukua simu yako, naomba nataka niangalie ibada. Kuangalia ibada huko umekuja kuangalia ibada wewe.
Mkiwa kwa mganga hapo hapo.
Tuko hapa hapo sebuleni.
Kuangalia ibada ya Jumapili ya jana.
Jana. Nikamwambia naomba niangalie ibada, muda unaenda. Akasema unajifanya unamjua sana Mungu. Nikamwambia nipe niangalie ibada, na usiponipa mimi naondoka. Alivyoona namchimbia hivyo biti, ikabidi achukue simu yake anipe.
Akupe.
Ndio mimi nikaangalia ibada jana kwenye simu, nilikuwa kwa mganga. Basi.
Ukiwa nyumbani kwa mganga sebleni, ukawasha mwenzangu kingamuzi chako, umwangalie mtumishi wa Mungu jinsi anavyounguruma. Akasemaje sasa wakati tunaangalia ibada?
Ananiangalia tu ananibinyia mdomo wake, si ana ameasila na mimi. Akawa anavutavuta mdomo wake na mimi namwangalia kijicho pembe hivyo hivyo. Tukatoka tukaingia kule kilingeni, ndo nikamuona na huyo mwanamke wake.
Ulivyoingia kilingeni ukamkuta sasa mke mwenzako.
Nikamkuta pale amelala.
Kwa hiyo kumbe alikuwepo kule siku zote.
Yeye alikuwa huko amesema ameanza kuumwa muda muda kidogo. Kamkuta tena mimi ikabidi tena sasa nishtuke. Nimekaa pale ndo akamwambia yule bibi, mtu mwenyewe alikuwa anakuambia, ulioniambia kuna mtu mke mwenzie kamfanyia hivi, ni huyu hapa. Pale pale na yule bibi nikamwambia wewe nishakwambia mimi sina mke mwenzangu. Hicho kitu nakikataa na sitaki. Sasa ndio nishasema, wewe unasemaje? Nikamwambia umesema wewe ila sio mimi. Basi tukakaa pale hivi chini. Na yule dada akaambiwa nyanyuka. Na yeye akanyanyuka.
Alikuwa amelala bila jiwezi.
Alikuwa amelala yupo sawa. Akawa amenyanyuka pale, tukawa tumekaa. Sasa tulivyokaa pale uzuri, Mungu Bwana, Mungu mwema sana. Tumekaa
Asiwe mwema mtu mpaka kwa mganga umewasha TV nani simu naangalia ibada kwa mganga, wewe fikiri hapo radisi lazima ipite.
Tumekaa pale, yule bibi akachukua kitambaa chake cheupe kajifunika funika pale. Akachukua udi sudi mashtaka sudi. Kaweka hapo akaanza kuchoma. Mimi nikamwambia sina, najisikia vibaya sana hayo madude mnachoma, nataka niende nje, nikakae nje. Huo moshi ukiisha mimi nitarudi. Weka hapa, hebu acha kiburi chako.
Nani mume wako sasa?
Kabidi tu nikae na mimi kwa tunaigizia. Nikaa pale. Yule bibi pale akaanza kujiongelesha ongelesha. Akasema, akamuuliza yule bwana, una uhakika hichi kitu amefanya huyu dada? Akasema, mimi nina uhakika 100%. Yule bibi akamwambia, mimi sina uhakika kama huyu kitu kafanyaje, amekifanya.
Kafanya.
Ongea vizuri, una uhakika, kwa sababu mimi nikianza kufanya kitu hakikwepeshi. Kwa hiyo tunafanya vitu uhakika. Nitakuja kufanya kitu mtakuja kuzulika hapo. Kwa hiyo kama una uhakika, mimi nafanya kazi. Mimi nina uhakika huyu huyu ndo kafanya.
Yaani wewe sasa ndio umemroga yule mke mwenzako sasa. Mume wake anasema nina uhakika.
Na uhakika huyu amefanya bibi. Mimi nikakaa tu kimya, kwanza nikawa nimewadharau wote. Tamani tu ninyanyuke nimchukue yule bibi, si nimtupie huko nje.
Maana umeshaijua kweli.
Sababu sasa pale najisikia vibaya kwamba hapa mimi mwenyewe nilikuwa nakuja. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimefanyika sana hapa.
Na Mungu alikuponya.
Kwa hiyo nilikuwa najileta mwenyewe na kuja kujichimbia shimo mwenyewe na nimejizika mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na hasira tu hivyo. Basi tumekaa pale, yule bibi akabidi aanze kuongea sasa ukweli. Akamwambia, bwana mkubwa, mimi hizi kazi nimeanza kufanya muda mrefu.
Anamwambia sasa mume wako.
Mwaka nilioenda kuanza kufanya hii kazi, na imani wewe hujazaliwa wala hawezi hawajazaliwa. Nimeanza kufanya hii kazi mwaka 77. Ndio nimeanza hizi kazi. Kati yenu hapa sasa ni kama mtu ashawahi kuzaliwa.
Alizaliwa.
Na nikiamua kufanya kitu nafanya, na nikisema sifanyi, sifanyi. Huyu binti unamsingizia.
Yaani wewe sasa.
Mimi. Yeye kwa nini? Mbona kama unamtetea? Akasema simtetei kwa sababu huyu binti naye alikuwa na shida hii na mimi ndio nilikuwa namsaidia.
Namsaidia.
Sasa leo unavyokuja unaniambia yeye kamfanyia huyu, nashindwa kuelewa. Kwa sababu mpaka mara mwisho mimi namtibia huyu binti mpaka tunaachana, naenda kwao anielewi, bado alikuwa na hiyo hali. Sasa kama akafanya basi hajafanyia kwangu. Labda akafanyia kwa mtu mwingine. Ila nataka tu nikwambie we kaka, huyu hapa ni nani yako? Ananiuliza, anamuulizia yule dada. Akasema, kajibu kishujaa, mke wangu.
Akamwita mke wangu kwamba yule naye ni mke wake.
Na huyu pia mke wangu. Mimi nikajibu, wewe koma, mimi sio mke wako, hujanioa. Akasema na huyu naye mke wangu. Akamwambia mimi sio mke wako bwana, mimi sijafungaga ndoa na mtu. Siku ya kufunga ndoa na mtu ndo nitakuwa mke wa mtu. Mimi sina mume hapa duniani. Akamwambia yule bibi achana naye, wewe ipo sawa. Basi yule bibi akamwambia uwe makini sana. Hapo unachoshindwa kukielewa kwamba huyu unamuita wewe mke wako amekukalia kimya ni mbaya sana.
Yaani huyo mwanamke wake sasa.
Yule bibi ndo sasa anaongea hivi. Yule bwana akasema kwa nini? Akasema hivyo tu ndo nakwambia huyu hapa ni mbaya sana. Kuna mambo mengi sana akayafanya. Wewe ulipajuaje hapa? Akasema baadaye huyu mwanamke wangu kuumwa ndo kanileta hapa. Akaambia basi huyu alianza kuja hapa kabla muda mrefu, mimi namjua. Kwa sasa kama mimi namjua muda mrefu, kuna vitu vingi hata wewe pia amekufanyia. Na mimi siwezi kuongea, ongee binti mwenyewe. Basi yule
Yaani aongee sasa ule mke mwenzako.
Akajifanya kwanza kujishaua pale analia. Nikamimi nikalopoka nikasema sasa unalia umepigwa. Hapo hujapigwa, ukipigwa. Akajua analia analia. Mimi nikakaa nikasema jamani muda unazidi kwenda, nimeacha watoto wangu nyumbani sijaona tena hivyo muda. Basi yule bibi akaambia ongea kabla mimi sijaanza kuongea, na nikaongea naye sio kuwepo hapo. Akasema oh, kwanza samahani sana mume wangu.